Tanzania Community Rise Foundation tuna kanzidata ya shule zaidi ya 10 ambazo tulizifanyia research, lakini tukaanza na Yusuf Makamba kwa sababu iko katikati ya mji na inatumia gesi. Inatumia mkaa. Unaweza kuona sio tu wanaoathirika ni hao hapa ndani, lakini na wa nje. Yaani ni tumezoea labda kijijini uko mbali ndio unajificha. Yaani sasa hivi ukitumia nishati chafuzi unatakiwa ujifiche kabisa. Kwanza hairuhusiwi. Lakini Oryx hawajawa tu kwamba wadhamini, ila pia ni washauri. Lakini tuliweza kufanya matukio mengi na wao kwa mara ya kwanza, ikiwepo kuwezesha mamalishe ambao ni watumiaji wa kila siku wa nishati hizi zingine ambazo ni chafuzi kwa mazingira. Lakini pia ni Oryx kwa sababu inapendwa zaidi, imefika sehemu nyingi zaidi. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa sababu ni rahisi kupatikana, inapatikana kila mahali, kwa sababu Tanzania Community Rise Foundation hatufanyi tu Dar es Salaam, tuna program za nishati safi ndani ndani, Lindi huko Lewala ndani vijijini. Kwa hiyo tuliangalia kampuni ambayo inaweza kuwafikia wananchi wetu, wadau wetu popote pale.
Kimsingi ni kwamba mahitaji ya nishati safi ya kupikia nchini ni makubwa na shule nyingi zinalisha watoto na hizi shule zinatumia kuni na mkaa kwa kiasi kikubwa sana. Sisi tumeanza na shule hizi kama mfano na tunatoa wito kwa serikali, taasisi mbalimbali kutuunga mkono. Kwa hiyo tuna mifumo thabiti na mifumo ambayo ni international standard. Nyinyi mtajionea leo tumefanya a very simple installation lakini ya kuzingatia usalama. Watu wasifanye tu installation katika shule hizi kirahisi rahisi, kwa sababu ina madhara. Hapa kuna watoto wengi. Kwa hiyo ukifanya mfumo huu lazima uzingatie usalama. Kwa hiyo sisi tunawaita wadau mbalimbali waje na Oryx, tuje tuzungumze, tuweke mifumo hii katika shule au taasisi mbalimbali, kwa sababu mifumo yetu inazingatia usalama, inazingatia ubora, lakini pia hata muendelezo wa huduma katika shule hizi hauna mashaka. Tumeenea Tanzania nzima. Leo ukienda vijijini, shule zote za vijijini tupo, tunaweza tukafika. Tuna mawakala nchi nzima. Oryx Gas ina uwezo mkubwa wa kufanya miradi hii au mifumo hii kwa njia rahisi kabisa, kwa bei nafuu. Sasa hapa tuna wanafunzi, tuna walimu, of course kuna wafanyakazi mbalimbali, lakini pia wapishi ambao wanakuwa exposed katika moshi ambao sisi kila siku tunaimba au tunazungumza kwamba tuepuke matumizi ya nishati ambayo sio salama, twende kwenye matumizi ya nishati ambayo ni salama. Sasa sisi kama Oryx kupitia maombi ya Tanzania Community Rise Foundation ikiongozwa na Sara Ngoma, yeye alikuja Oryx, alileta maombi, alifanya research kwa shule kadhaa hapa Dar es Salaam. Basi bahati of course iliangukia katika shule ya Yusuf Makamba. Of course mfumo huu pia tumeufanya katika shule ya Kiluvya Sekondari. Kwa hiyo kwa kuanzia tumedhamini shule mbili ambazo zote zina wanafunzi wengi sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hapa kuna wanafunzi 1391, lakini hivyo hivyo upande wa shule ya Kiluvya pia ina wanafunzi zaidi ya 1000. Kwa hiyo utaona kwamba na kuonyeshwa kwa vitendo kuunga juhudi ya serikali katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.